Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amewasimamisha kazi walimu wakuu 37 wa shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari 25 baada ya shule zao kubainika kuwa na wanafunzi hewa 5559.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Kibamba amesema wanafunzi hao ambao wameisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 132 wamebainika wakati wa uhakiki uliofanywa na kamati maalum iliyoundwa na halmashauri hiyo. Tujiunge na Amicus Butunga kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Mwanza.
Nyakabungo C 528, Nyakato 397.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba akibainisha baadhi ya shule zinazoongoza kwa kuwa na wanafunzi hewa katika jiji hilo. Shule hizo 62 zikiwemo 25 za sekondari na 37 za msingi zimebainika kuwa na zaidi ya wanafunzi hewa 5,000 kufuatia uhakiki uliofanywa na kamati maalum ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli.
Katika halmashauri ya jiji la Mwanza, jumla ya wanafunzi hewa wa sekondari na msingi ni 5,559 ambao wameisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 132 585 634.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Mkurugenzi Kibamba anabainisha mbinu zilizotumika kuwabaini wanafunzi hao hewa.
Katika kufanya utafiti huu walipitia takwimu hizo, walipitia rejista za wanafunzi kwa kila shule, lakini pia walihesabu mwanafunzi mmoja mmoja kwa kichwa.
Tamko la kuwasimamisha kazi walimu wanaotuhumiwa kuhusika na sakata la wanafunzi hewa katika jiji la Mwanza likatolewa.
Walimu waliohusika ni walimu 62. Upande wa sekondari walimu 25, wakuu wa shule 25, na upande wa msingi ni walimu wakuu 37. Kwa hiyo walimu hawa 62 tumewasimamisha kazi kupisha uchunguzi.
Maelekezo yanayolenga kudhibiti uwepo wa wanafunzi hewa nayo hayakusaulika.
Ni kwamba hii hali isitokee, ni watu kufanya kazi kwa uadilifu basi, sababu watoto wa darasani hawahami, wako mle. Ilikuwa ni suala la kila mwalimu wa darasa kuhesabu watoto wake tu, 1, 2, 3, 4, 5 basi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.